Za mengi katika upande wa kitaifa, kurasa za mbele za magazeti na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi ni Georgina Mwatatu. Mtazamaji wa RBTV, nikwambie tu cha kwamba una nafasi ya kutuma ujumbe wako kupitia namba ya simu ambao unaiona kwenye runinga yako kuhusiana na yote ambayo nimeweza kukuandalia siku hii ya leo. Nimeweza kuuliza hivyo kwa sababu gani? Kwa utafiti ambao umefanywa, na huu utafiti unaonyesha kwamba watu ambao wanatumia mkono wa kushoto wana akili nyingi kuliko watu ambao wanatumia mkono wa kulia. Ndio maana nimeamua niweze kukuuliza na wewe na pia uweze kunipatia majibu. Hivi ni kweli watu ambao wanatumia mkono wa kushoto katika kuandikia wana akili nyingi kuliko watu ambao wanatumia mkono wa kulia? Je, hii nadharia ina ukweli ndani yake au ni vipi? Au tu ni baadhi ya watu ambao kila mmoja naona kwa mtazamo wake? Lakini hata hivyo nikukumbushe tu kwamba kwa utafiti ambao umefanya, na huu ni utafiti wa kimataifa ambao ulionyesha kwa asilimia kubwa wanaume ambao wanatumia mkono wa kushoto kuliko wanawake. Na asilimia ambazo wameweza kupishana ni asilimia 10 kwa 15. Takriban watu milioni 2 wanatumia kwa kuandikia kupitia mkono wa kushoto, takriban watu milioni 2. Lakini hata hivyo unaambiwa baadhi ya watu maarufu ambao wanatumia mkono wa kushoto akiwemo ni pamoja aliyekuwa rais wa Marekani Barrack Obama, naye anatumia mkono wa kushoto. Lakini hata hivyo kuna baadhi ya watu ambao ni matajiri, kuna baadhi ya watu ambao ni wasanii maarufu duniani ambao wanatumia mkono wa kushoto na wamefanikiwa kwa asilimia kubwa sana. Ukiachana na wasanii ambao wanatumia mkono wa kushoto, miongoni mwa matajiri ambao wanatumia mkono wa kushoto ni Bill Gates, anatumia mkono wa kushoto. Lakini ukija kuangalia sasa upande wa wasanii ambao wanatumia mkono wa kushoto, kuna Justin Bieber, kuna Cardi B, kuna Lady Gaga na kadhalika. Wapo wengi zaidi ambao wanatumia mkono wa kushoto. Lakini sasa vipi kuhusiana na hii tafiti ambayo inaonyesha kwamba wanaume ndio kwa asilimia kubwa zaidi wanatumia mkono wa kushoto kuliko wanawake, na hata asilimia ambazo wameweza kupishana ni asilimia 10 kwa 15. Una nafasi ya kusoma ujumbe wako kupitia namba ya simu ambayo unaiona kwenye runinga yako, naye pia uweze kuniambia hivi ni kweli wanaotumia mkono wa kushoto katika kuandikia wanakuwa na akili sana kuliko ambao wanatumia mkono wa kulia? Tuma ujumbe mfupi kupitia namba ya simu ambayo unaiona kwenye runinga yako, nami baadaye nitaweza kusoma. Hii ni Morning Victory kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa. Unakuja kuangalia katika upande wa diplomasia kati ya Tanzania pamoja na baadhi ya mataifa, jinsi gani ambavyo serikali yetu inajitahidi kuweka sawa katika nyanja hiyo. Lakini hata hivyo unakuja kuangalia pale ambapo tunashirikiana na haya mataifa mengine katika upande wa biashara, lakini hata hivyo katika upande wa uwekezaji, katika upande wa utalii, katika upande wa afya, yani tunashirikiana katika kila sekta na baadhi ya mataifa ya kigeni. Lengo ni kuhakikisha kwamba kuna kitu ambacho Tanzania tunanufaika, lakini hata nao pia kuna kitu ambacho wananufaika kutoka kwa Tanzania. Mfano mzuri hapo tuzungumzie kuhusiana na matibabu ya tiba utalii ambapo yanakuwa yanatolewa. Madaktari wetu kutoka nchini Tanzania wanakuwa wanatembelea katika baadhi ya mataifa kwa lengo la kwenda kujifunza zaidi, lakini hata hivyo kwenda kubadilishana ujuzi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunakuwa tunavipata kutoka kwao na wao wanavipata kutoka kwetu. Na hata hivyo unakuja kuangalia pale ambapo katika maonesho ya Sabasaba ambayo yaliweza kufanyika kwa mwaka huu, tumeona jinsi gani ambavyo mataifa mbalimbali yaliweza kuwasili na kuweza.